Na huyu Kaboi amechelewa wapi leo? Ah, Kaboi, umekuja? Kila kitu iko sawa? Nisaidie kiango ya gari.
Mm.
Nisaidie kiango ya gari. Bampa iko sawa? Na mbona unaogopa?
Mm.
Mbona unaniogopa? Hebu songea hapa. Kuja. Songea tu nikuulize. Uko na girlfriend?
Mm.
Hauna? Na vile wewe ni mhot.
Mm.
Nataka nikufanye kuwa more hot na hii weather.
Mm.
Ha? Hebu shika kwanza, nimekuletea hii.
Mm.
Upendi wa mama?
Mm.
Na mimi nishakupenda. Unajua kazi ya hii?
Mm.
Ujipawa, unajua kazi ya ujipawa? Na hii unajua kazi yake?
Njugu.
Nataka umalize kazi leo mapema. Na mbona umechafuka hivi?
Mm.
Unajua mama wako na pesa, hutaki kuwa kama guardian?
Ndio. Utani guide.
Eh, nitakuguide, hutaki? Angalia vile hii ni safi.
Mm.
Hutaki wa mama? Na mimi nishakupenda.
Mm.
Nataka nikutoe hapa, uache kuchafuka na oil. Angalia usingekuwa mdaki hivi.
Mm.
Nikuoshe. Hutaki kuoshwa? Nikutoe block.
Toa block.
Hutaki? Unanipenda? Umama ni age tu, kwani sijaiva? Angalia.
Imeiva.
Angalia.
Mm.
Bado sikubambi.
Bambe.
Eh, ni age tu. Si unaona nakaa mrembo? Nataka nikuchukue, nikupeleke mahali, nikufungulie duka uachane na hizi kazi chafu chafu. Angalia vile zinakuchafua. Hufai kukaa hivi. Wewe ni mhot. Acha kuogopa kababa. Acha kuogopa.
Mm.
Hebu songea hapa karibu na mimi.
Mm.
Songea hapa. Nataka leo utoke kazi mapema.
Mm.
Ufanye kazi. Ulime.
Kazi gani?
Si nikupeleke shamba ulime.
Nakuanga mekanika.
Haujui kulima? Nitakufunza.
Mekanika.
Nitakufunza. Na unajua hata kuimba? Hebu niimbie nyimbo moja. Unapenda ngoma gani?
Ya Mbosso.
Hebu imba nyimbo ya Mbosso.
Mm.
Na umejuaje napenda Mbosso pia? Hebu imba.
Natamani kweli chupa la bia.
Sasa mimi sikunywi bia, nimekuletea hii.
Mm?
Nimekuletea hii ujipawa ndo tumalize kazi mapema tuende home. Hebu kwanza, hebu enda uvae hiyo nikuone vile unakaa.
Mm.
Eh. Hiyo safi.
Asante.
Ndio hii. Bye, enda uvae tuende. Wow, unakaa vizuri. Hivi ndo unafaa ukue. Hey, hebu turn. Hey, si kama ile ingine ilikuwa inakushikashika vibaya. Unakaa fine sasa. Twende sasa.
Mm.
Twende, unakaa vizuri hivi. Twende ufanye kazi sasa. Eh, vile mama wengine wanafanyiwa kazi. Si unajua?
Mm.
Eh, twende. Waambie wenzako bye.
See you again. Nianike hizi manguo mawash and wear. Hey, ubachelor itanisumbua hii. Nani nabisha? Yes.
Habari ya yours?
Mzuri sana.
Uko poa?
Niko salama.
Nilikuwa na sakawela
Sahii usiku unatafuta kazi gani?
ya kufua maguo, kufua tu tuguo. Unajua nilikuwa huko Milema, nikawambia ka naweza wafuria, wakanisoo ati wao wanapeleka maguo zao kwa car wash, siwezi wafuria.
Mm. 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 Car wash madam, tafadhali. Kuja kesho madam.
Sinaona pale uko na tu socks unafua. Nisaidie tu.
Una charge ngapi?
Yoyote tu utanipea itakuwa alright. It will be okay.
Sawa, ingia.
So naweza ingia?
Kuna zenye nilikuwa naenda kuanika hapo, utanifulia hizo zingine kwa.
Eh. Kai, haki ubarikiwe.
Ai, sina, kuna shida madam.
Kama si wewe singeenda nyumbani, ni haze.
Unaweza anza tu.
Haya, sawa, asanti.
Haya, umesema unaitwa nani?
Mimi naitwa Kami.
Haya. Sawa.
Nitakung'alisia hautaamini.
Haya, sawa.
Haya.
Acha niende nianike hizi.
Eh, ni sawa basi, washa nihaze huku.
Haya.
Okay.
Sawa.
Nigukena nigukena nakugoca ihinda rĩrĩa mũndũ maĩrĩ mata.
Madam, ndio unafua?
Eh, bado naendelea.
Ni?
Ushaikula hii?
Yeah?
Ushaikula hii?
Hiyo ni nini?
Marinated.
Mali nini?
Marinated.
Hapana, sidhani nimeonja hiyo.
Hmm? Fanya aje madam?
Negukena. Eh?
Hukuja.
Kukena.
Kuja wangu.
Tosha.
Usiimbe juu ya chakula madam. Just have a bite here.
Boss, unanipea hii? Nikule.
Hii inaitwangwa marinated chicken.
Ah. Katamu.
Umekula kutoka asubuhi?
Sidhani.
Hmm? Haujakula? Utaanza ndio uendelee na kazi.
Naonja. Ni katamu.
Unajua mimi napenda kutreat mfanyikazi. Juu na understand hata mimi ningekuwa nafua na nakula. Si hata ningekula pia. Unaelewa? Unaelewa?
Naelewa.
Otherwise umemaliza campus
Huku hata sikuingia.
huku ingia. Sasa unasikia venye tamu?
Nasikia ni katamu. Kabaya.
Unaweza si umalize basi tutulie pia. Sitaki ufuefue.
Usijali. Unajua kufua ndio imenileta hapa.
Acha nifunge mlango hapo.
Maubu.
Umbu isikuwe na noma hapo.
Ubu ni baya.
Otherwise
Ubu ni baya.
umbu inakuanga na kazi ngumu sana.
Ubu inaweza kupea malaria.
Eh, madam.
Na sio poa. Sio poa kabisa.
Otherwise
Sasa si.
hebu nionje hiyo chipo. Si tutatulia ama?
Kusudia tu hauna shida. Ukimaliza hizi funguo, mimi tu nitaenda kwangu.
Kwako kwa nini?
Kwa bwana. Kwa bwana na watoto.
Kuna bwana. Sasa unajua mambo ya mrasha? Alikuwa ngakuza angu, acha nikunywe maji. Ujue mrasha?
Sio mwacha.
Na hii light ya bafu si pia haifai juu tunamaliza kufua.
Mbona unazima zima?
Ah, sinataka umbu ikiingia huko pia kwa hiyo madirisha nini
Oh, maubu. Maubu si poa, inaleta malaria.
na umeshiba. Nataka tu ushibe ndo tutulie poa.
Nasikia nimeshiba.
Ah, kula madamu. Ulichoanzisha si lazima kukamilisha. Na pia utakamilishwa.
Eh?
Hey, madam, kwani uelewi hizi vitu?
Mimi sielewi.
Ah, ah. Hujui mambo ya mrash. Acha nifunge hii light. Juu inaweza kuwa na noma sasa.
Mbona unazima light?
Eh?
Are you alright?
No.
Mbona unazima? Ngoja kwanza. Mi siwezi kula na giza.
Madam.
It will not be all right.
Madam, kwani unataka sasa mimi unataka kunitumia bure?
Si poa.
Kutumia bure unamaanisha?
Hapana madam.
Mungu, ai, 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 hata interest inaisha jamani.
Yes, kijana, ni nini unalia hapa? Shida iko wapi?
Headache.
Unaitwa nani before uende kwa headache?
Jaymoh Decin.
Jaymoh Decin. Age?
17.
Hey. Kijana, hii sura si ni ya 30. Kijana we ni 30. Ni nini mbaya mtu wa 30?
Headache.
Headache. Ilikuanza lini?
Nakuja ikienda.
Hey. Kijana, unajua mnasemanga hivi na ukiingia hapa ndani unatoka ukikohoa. Unatoka ukikohoa, unakohoa alafu tunapata ni mashida zingine.
Siwezi kuona.
Aha. Ni headache tu ndio unakuwa ukisikia.
Headache na joto mingi.
Joto mingi. Haya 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 haya. Umeoa? Kijana hujaoa? Sinaanzia hapo sasa. Nimekuambia hizi vitu na kuambia ukitoka hapa utapata ni ugonjwa ingine na itakuwa mbaya kijana. Mwende. Atieno. Hebu kuja shughulikia huyu kijana, hii sioni kama ni headache venye anaisema huyu.
Ni headache.
Ni headache. Unakataa hapo unasema nini? Hata umefanya vizuri kuja at an early stage before ikuwasambaratishe.
Kwani headache itanisambaratisha aje?
Unajua nyinyi ati age damu yenu inachemka sana kijana. Na kwa hii sahi hii kitu inafanya tuna leader za county hapa hivi tunataka tuupimwe hapa.
Ai, ilikuwa tu ni headache imenianza tu juzi.
Atieno. Pima huyu. Ingia hapo upimwe.
Daktari, sasa napimwa aje na mimi?
Pima yeye, pima huyo, ingia huko. Wacha kuniangalia, ingia huko.
Ai.
Iye jeno mtaki kupimwa.
Na sasa ni nyinyi mna lead hapa kwa county.
Habari yako kijana?
Kwa salama.
Karibu hospitali. Nimeelezewa na daktari shida yako, so nilikuwa nataka kukwambia kijana, usiogope. Hii ni kitu ya kawaida siku hizi. Unajua hata especially kwa hii kaunti yetu ni mambo ya kawaida tu, sawa?
Ni nini hiyo? Mimi ni headache tu.
Naelewa uko na uoga, lakini the worst thing you can do to yourself is denial.
Mimi na deny nini na ni headache nasi na niuma headache.
Acha kuwa in denial kijana. Kitu ya kwanza ni kujikubali. Ukishajikubali, after hapo unaweza saidika. Sawa? Uko na wazazi kijana? Wazazi wako ama hawako?
Nasomeshwa na kaunti.
Na wazazi wako ama hawako?
Wazazi wako.
Oh. Sasa kama wazazi wako, we usijali, watakutake care. Unajua sahii tushafunza community vile utakaa na watu kama nyinyi. In case.
Watu kama sisi.
Ah, hiyo ni in case.
Ai. Hizo ni jokes gani sasa umeanza?
Si joke, ni hii mambo lazima tuwaambie juu tumenotice mna behave kama watu wenye hamuelewi what is at stake. You know, you guys are behaving like you don't know what is at stake.
Kwani kama niko na headache si ni mara moja?
Usijali kijana, sahii hata tukiweza pata iko early stage.
Nini hiyo mtapata?
Iko tukiweza pata iko early stage. So uko safe, you are safe. Watu wengi wanaishi nayo. Kitu yenye tu sisi kama madaktari na manasi tunajaribu kufanya ni kusafisha kaunti. Unajua hii kaunti yetu haki.
Sasa watu wanaishi na nini?
Mlifunzwa kusoma hii?
Ni nini hiyo? Hiyo ni ya nini?
Si ni ya kupima?
Nini?
Kijana, kubali, jikubali.
Ah, mimi niko nimepona.
Just kitu ya kwanza ni kujikubali.
Nimepona.
James! James! Daktari!
Hodi hapa.
Mano dhood ng'ama iduong'o kamano no? Ha? Mbona umekuja kwa nyumba bila kitu kwa mkono? Ang'o momiyo idonjo na adonjo e ot kifwa lweti? Ka onge gimiting'o.
Madam, shida ni gani? I've just come to see my daughter.
You have just come to see your daughter with what? Mano e gima penjo. Ibiro na e ot kifwa lweti nono.
The daughter needs daddy's love.
The daughter needs, sasa mtoto atalelewa na daddy's love, eh? Daddy's love will pay school fees. Na mia pesa wuoyi.
Si nilikutumia pesa last week,
Imeisha, mia pesa wuoyi.
madam. And the daughter looks like malnourished. Na mnamtumia pesa.
The daughter looks malnourished nikech baba gichodo, eh? Hujui unafikiria sijui wanawake unahaja na wao Obama, Kayole Junction onge nyako mwenye moro amora mukia nyingi.
Let's argue maturely, kindly.
You are under arrest.
Malnourished aje na unaguza mtoto na mkono yenye hujaosha ukitoka kwa wanawake. Usiwe na kiai. Na mia pesa.
Madam, kindly, hatukuwa tuargue hivi.
Mia pesa. Donganyisi, give me money.
Atoto.
Toto mane, wachana na mtoto, nipe pesa. Mia pesa. Toto.
Madam, but tusiongee hivi.
Nimefanya nini?
Tuliachana kwa amani.
Tuliachana kwa mali, sijakataa. Nani ako na shida?
Na sasa bwana mwenye kona.
Mia pesa. Nipe pesa. Ah ah, koro iweya nang'o?
Madam, si nimekuachia pesa.
Ah, siongelee story na pesa.
Surely. The only thing that a man needs is peace.
Hey. Uona toto, sio story toto. Si enda cheza nje mpaka mami akuite.
Mimi nataka kucheza na dadi.
Unataka kucheza na daddy mane? Kaloko gi wich maduong'. Ang'o?
Why you abusing my daughter?
Kaloko.
Abujubu.
Abuju buju manade ibiro miyo na nyathi chira ne kaloko.
Nataka kucheza na
Kaloko nyathi ma wiye duong' ni. Kala. Ah ah. Wuona toto. Koro iweya nang'o?
Na kuacha aje si nimekupatia pesa kindly.
Ah, ah, ukauwe pesa. Unatoto, unajua hata injini ya gari ikikaa sana bila kupelekwa service, lazima ipewe service. Umekawia sana kukuja huku.
Nani engine kwa hii nyumba?
Ah, ah, uona toto. Unatoto, unajua unanisumbua sana, lakini wewe ndio uliniharibia usichana wangu. Koro pod aheri.
Madam.
Eh? Ah, ah, weche mang'eny be idhna bed.
Bed ya nini, madam?
Wacha maneno mingi.
Bed ya nini?
Ane dhi idhna bed.
Na niko na meeting.
Ing'eni ndisoriga. Dhi idhna bed.
Tabia yako wewe. Timbe nini?
Dhi idhna bed. Wacha maneno mingi.
Surprise! Gosh. Hizi ni nini? Ya boy. Hey, na si ni ile bampa yangu.
Hmm?
Kaboy, hata kama ni fashion, Jack inafanya nini kwa ukuta? Unanipea hard time.
Hii ni ile bampa yenye nilikutengenezea gari first time, alafu nikiona nasema ni memories.
Ulete garage kwa nyumba.
Hmm?
Anyway, nimekuletea hapa surprise. Kuja nitengeneze hapa. Umekula kuanzia asubuhi?
Hapana.
Bado?
Mm.
Sawa.
Nilikuwa nadhani utaniletea flower.
Flower. Leo nimekuletea fruits. Fruits bado ni flower ama?
Mm.
Sasa Kaboi. Ehe, unataka ukule nini leo?
Mm.
Nikupikie nini?
Proteins.
Proteins. Kanyama hivi.
Mm.
Iko sawa?
Mm.
Okay, unajua watu wanasemanga ati mimi sikupendi, ati unasikia?
Mm. Mm.
TikTok walisema aje?
Hata kwa ile show ya samaki samaki.
Samaki samaki. Wakasema siwezi kuja nikupikie. Sasa leo uta prove wrong ama?
Nasema tunafanya kiki.
Okay. Nimekuletea nyama, nataka nikupikie nyama. Kaboi, hebu niwashie. Na umeendelea Kaboi?
Mm?
Umeendelea?
Mm.
Hey. Na hii ni gas gani?
Hii inaitwa Wells gas.
Na hii ni nini iko hapo kwa gas?
Hii inaitwa gas sensor.
Hey, inawaka aje?
Inakuambia kama gas iko karibu kuisha, inakutumia notification, na hiyo lazima udownload app ya Wells Gas hapo Play Store. Kama iko karibu kuisha, ama unaweza check, alafu unawapigia simu wanakuja na kurifilia hiyo gas imebaki.
Oh, na naona nakufunza haya maneno. Umepata mtu huko kwa garage?
Mm, mm, ni X, I think tulikosana.
Ndio maana unakatalia huko. Ah. Okay. Usijali Kaboi, nitakuhamisha hapa.
Mm,
Lakini nataka nione kwanza vile unanitreat. Utanitreat aje?
vizuri.
Ai, hivyo vile unaniogopa. Haya, sio kupikia nyama ukule.
Kwani niko nchi ingine?
Kaboi, ulisema uchemshi nyama ukipika. Uchemshi nyama ukipika. Hebu onja hii usikie kama imeiva. Ni tamu mimi imekuchoma. Ni tamu?
Jemo. Jemo. Welcome, welcome home, welcome home. Umekuja polepole sana, kwani ulipanda Mbukinya?
Mm?
Ah, ingia, ingia, ingia. Huku wanatoanga viatu. Toa, toa, iko sawa. Ingia, ingia, ingia. Welcome. Hata umenikuta nilikuwa napika ugali right on time. Ha? Onja onja hiyo. Kwa sababu hapa down. Hapa down there. Feel free. Kwani umekuja na Mbukinya?
Ah, ni venye maimai hiyo kumekuwa na huko hiyo.
Unakalia meza. Feel free, kalia kitanda. My home.
It's your home.
My home.
It's your home.
Yeah, feel free.
Nitaweka wapi bag?
Hizi weka tu hapa. Yeah. Hizi weka anywhere. Yeah. My home is your home. Feel free. Hii ndio inakuanga meza huku.
Usikia hata ule msichana ulipeanga mimba siku hizi ameolewa Awinja.
Awinja.
Atis ule wa ile mtaa ingine.
Ah, ameolewa. Mambo ya kawaida hiyo. Unajua ni wangapi huku Nairobi tumepea mimba na tumeruka?
Si waache nikusaidie kupika mayai.
Relax. Wewe ni mgeni. My home?
It's your home.
Yeah, it's your home. Unajua hata kitu yenye nastajabisha. Leo nimepika because umekuja. Mi hapo huwa sipiki. I don't usually cook. Huku huwa sipiki, huwa nakula njaro na lala.
A few moments later.
Sasa feel free. My home.
It's your home.
My home.
It's your home.
Sasa tukule sasa.
Hakuna sahani.
Sahani tutoe wapi?
We, sioni.
Hauoni nini hiyo?
Iko tu sawa. Iko tu sawa.
Sasa hata huko ocha unajua sisi tu hatuko tunakula ugali ya mfuko.
Anyway, iko sawa tu. Iko tu sawa.
Mbona uko na stress?
3 days later.
Jaymoh. We piga ya fresh na huko bana. Kwani usikii harufu?
Hmm?
Ama umezoea hiyo ni harufu umezoea? Hata hujaosha vyombo.
Nilikuwa naosha hizi vyombo.
Manze tunaweza kuwa tumekosania kila kitu lakini slippers za mama. Hapo umekosea. Toa slippers za mama. Toa slippers za mama. Unazipanua jo.
Sikuwa tunaishi in peace bro.
Tunaishi in peace nini? Osha hizo vyombo bana. Piga ya fresh na huko bana, na hujaoga hadi. Mguu zinatupa man.
Hai.
Nini buda?
Air freshener imeisha.
Piga ya fresh na huko. Ama unuse hiyo harufu hadi ishe.
Tunapika nini?
Ala. Unauliza tunapiga nini? Nilikuwa nishakuona huku hatukulangi. Nilikuwa nishakwambia huku we don't eat here.
Si ulinikaribisha na nyama.
Nilikukaribisha na nyama because ilikuwa siku ya kwanza. Changamkia vyombo buda. Alafu usipande. Man, hizi ni gani? Hizi ni gani? Kijiko ya kukulia unatupa chini buda. Hiyo ni madharau manze. By the way, nimeanza kumiss venye nilikuwa naishi peke yangu. Nikiwa peke yangu nilikuwa at peace.
Usianze kumiss.
Manze, nimeanza kumiss my peace. You are disturbing my peace, Jaymoh. Manze, you are disturbing my peace. Kama ufeel uko comfortable hapa, unaweza enda ushago, rudi ushago.
Niko sawa mimi, hata naweza lala njaa.
Na feel uko uncomfortable. I feel you.
Mwalimu.
Yeah, babe. Aushafika?
Eh.
Wazi wazi. Panda tu stairs, panda. Manze huyo ni mama.
Sasa mama na tutaishi watatu man.
Manze haiwezi, hata wewe unajua haiwezi. Nilikuwa nimesahau kukuambia hata mama ndio ulipa rent hapo usikii. Manze sasa hii bro inabidi sasa hadi wewe umetafuta tu penye unaweza enda.
So mimi nitaishi wapi bro?
Unaweza ishi, unaweza kuwa watchman usiku, mchana unashinda unatembea.
Sina mabeshte huku.
Hauna mabeshte? Unajua unaweza kuwa na mabeshte pia. People create friends bro. Manze mimi kutambua.
Niwe friend nimecreate.
Unajua hata heri wewe. Mimi nilihostiwa 30 minutes nikafukuzwa. Wewe nimepost 2 days. That's a lifetime man. Manze, good luck manze, adios manze. Mimi nakutambua, you'll make it one day.
Yes, kwa majina ni Geoffrey Mosiria, katibu mkuu wa ushirikisho eneo gatuzi la Nairobi. Ni uchungu sana, nimepatana na huyu jamaa amefukuzwa na his own blood brother. Kwenye mvua amefukuzwa na ni uchungu sana. Ndugu yangu, mbona umefukuzwa sasa?
Niliambiwa nitoke ushago nikuje huku. Hata alikuwa amenikaribisha vizuri akapata sijaosha vyombo.
Nyumbani ni wapi?
Nyalenda.
Nyalenda, ulikuja kutoka Nyalenda mpaka Nairobi na leo umefukuzwa. So ni uchungu sana, mpaka simu nimemnunulia sababu this time round I'm not only defending the girl child but I'm now doing the boy child. Ndio hii simu yako. Hii itakufikisha Nyalenda, sababu hakuna mtu atakwambia. Kitu cha pili, ni uchungu sana kuona unafukuzwa na your own blood brother. Anakufukuza kabisa hivi kwenye mvua, akisombwa na flood utafanya nini? Sasa nakwambia huyo ndugu yako, naomba tumkamate, naomba tu kwa heshima tumshike. Si umekubaliana na hiyo? Twende Nyalenda.
Toka. Toka, toka, toka sasa ni Nairobi. Yes. Unaonaje?
The temperature is cool,
Very, yeah, very beautiful, huh?
like the way you taught us in geography, mwalimu. The temperature is cool, sunny.
Sunny and the clouds, who can say the kind of clouds?
The clouds are cloudy, cloudy, meaning there is rain. There will be a rain today.
Those are nimbus.
Imbas.
Nimbus.
Nimbus. Nimbus.
Nimbus.
Sasa Cloud, si tupelekwe archives. Cloud itatusaidia aje?
Nimbus. Mwalimu, thank you for bringing us here.
Sakuye, we are not in Bungoma, sawa? We are Nairobi.
Mwalimu,
So I'll take you around so that you can see the mandhari.
Oh, yeah. Aki Mwalimu, hey, thank you for bringing us here.
Yes.
I can see the sun is beating me well.
This the sun.
Yeah.
You see that that's Ministry of Afya.
Okay. Ministry of Afya.
Afya, yeah.
Mwalimu, the reason as to why Ministry of Afya was brought here because to help the Nairobians. Yeah, Mwalimu.
Yes.
Afya.
Because Nairobi haina afya.
Yeah.
So wale wabunge mnachagua kutoka ushago.
Yeah.
That's their offices.
Mwalimu, Bunge. Where is Bunge located?
That's Bunge.
When you're not writing notes.
Sasa hii Sifuna hapo hapo.
You're not writing notes, bro. Tiaji gani? Kwani mute?
Kneel down. What is that you're asking?
Why are you disturbing Mwalimu?
Mbona unanisumbua?
Kindly? No, stop beating. Why are you disturbing Mwalimu, guy?
Nimetewa, nimeuliza kama Sifuna hapo.
Eh? Ah, itakuja Mwalimu, they are saying itakuja kwa mtihani.
Mimi ndio Sifuna. Simama. Haya. So tukiendelea, you can see KICC.
Yeah. Kwani you don't have books to write notes?
That is KICC.
Kubaia jarada nini mwalimu? Chai gani?
Order, order. You see, we are near parliament. No, I need order. That's KICC.
Parliament. Do you know the function of parliament, mwalimu?
Wanaandika parliament.
Not today.
Kijana. Kijana. So,
Sichomi, me I'm talking the truth. Simtumie school fees vizuri, mwalimu.
You can see, I said, KICC was built in 1924.
1924.
By then, my grandmother was not even there, mwalimu. By then, 1924.
Wachana mambo na grandmother. Ona, don't do this. We are studying.
So stop disturbing mwalimu kindly. And Kutulia nini?
Okay.
Mwalimu.
Kutulia.
You see, we have Nyayo House.
Nyayo House.
Nyayo House.
Mwalimu, where is archives?
Archives. Kwani how will archives help you? Na babako anakusomesha na Makaa High School.
Kijana, nakurudisha Bungoma wewe.
Babako anakusomesha na Makaa.
Okay,
Si umuone huruma.
To proceed now, we see this is Upper Hill area.
Upper Hill area.
Yes, where we have government offices.
Government offices.
Even the Ministry of Education is there.
Ministry of Education. Mwalimu, Okay, Mwalimu, I remember during Matiang'i's time, a lot of people failed because Matiang'i was very Strict.
So I actually report there. strict.
And Mwalimu, I think the government should bring more Matiang'is in education.
No, actually, he's my first cousin.
Okay.
And We are working on it.
First cousin. Mwalimu,
Mbona unaandika first cousin?
You be serious.
Hebu ona hadi ameandika A plus plus B B plus B.
Ni kama
Hiyo sasa
Ni Pythagoras theory.
Man.
You should be serious.
Rada.
First cousin italeta.
Are you serious?
Can we proceed?
Mwalimu is not serious.
Lakini mna enjoy.
Tuna enjoy mwalimu.
Mna enjoy.
Tuna enjoy.
Mwalimu, wamesema kuingia boti ni how much?
Mwalimu wanasema 5000 per head.
Kukaa tu kwa boat.
Per head, kupanda.
Ai. Bane.
Ati bane. Mwalimu, Si tumetoa 15,000 each.
Mwalimu.
This is the moment we've been waiting for.
Mwalimu una suggest aje?
Wapigwa picha, mpigwa picha.
Ona, ngoja. Wewe mtu wa picha.
Jemo una support.
Picha moja ni ngapi? 100. Wapige moja moja.
Wacha picha.
Wacha mpige Kwa boat.
Picha. Wewe.
Humble time.
Wewe una support.
Principal humble time.
Na wewe umekuwa ukiandika video boat na fulani. Ndio hii boat.
Principal humble time.
Sikiliza. Ona, ona, ona. Mtapigwa picha. Hizi boti zinasaidia watu wakati wa flood.
Mzee ako chini.
Simpige tu picha.
Picha bro ni nini? Wewe kwani
Hata kama mimi ni mwanafunzi wa D, hiyo ni uongo. Hizi ni za recreation. This is a recreational center.
Basi mnirudishie
Hizi ni za flood.
D minus but hiyo
Mwalimu humble time.
Na huyu jamaa nilijua.
Okay. I have cancelled even those pictures. Enda rudi.
Let's go.
Just rudi. Twende.
Mwalimu,
Basi twende archives.
Sasa,
Basi twende archives.
Twende archives.
Kwa sasa kama twende, twende.
Acha tupige moja.
Let's go.
Tupige moja ya
Hamwezi fanyia hivi
Twende, twende.
Huyu jamaa ni kama alikula do.
Eh, alikula na mwalimu. Acha tupige hata hiyo ya 100 100 basi. Mwalimu, tupige hata hiyo ya 100.
Ah, no, let's go.
Mnaongea sana.
Shida yenu mnaongea sana.
Tupige hata hiyo picha ya mia, bro.
Na mnajua gari yangu nimetumia mafuta ngapi mpaka
Mimi na lazima niende archives ama mnaniacha Nairobi.
Eh, Manza acha tupige kazi man.
Panga, panga, panga baba.
Baba utafanyaje bro?
Wa.
Ndio hiyo.
Rusha huko. Bro, mimi nishachoka baba.
Buda kwani?
Sote mimi nikuleka kitu man.
Hauogopi foreman?
Awe tulia bro. Kwani foreman bro, kwani kila siku baba.
Na vile kwanza mtiaji.
Manze mimi kwa maubao man.
Ah.
Acha niweke kitu.
Sasa uniletee hiyo managu.
Aya, safi man.
Asante
mazee.
Unasema ipo siku na ujitumi. Maisha ni kung'ang'ana.
We kijana mjinga wewe. Nakutafuta kumbe uko hapo. Unafanya nini hapa? Na kazi imesimama kule.
Niko break kidogo.
Break ya nini?
Na kunywa.
Unakunywa? Si ungekunywa ile koroga umeacha pale na ukule hiyo kokoto. Unakunywa nini?
Kuna kitu inaitwa Funua Flavor Pata Mita. Ninunue Fanta 300 ml iko na pekele ya yellow. Code iko hapo ndani ni SMS to 40 111. Naweza win 1 million or any other prizes. Ndo nilikuwa najaribu bahati yangu.
Umesema 1 million?
1 million.
Na kijana uko na akili. Ungekuwa Harvard, sijui nini unafanya kwa mjengo. Hey, 1 million. Hata patiwa soda ingine. Kama ni 1 million, hata mimi naweza patiwa soda hapo.
Jaribu hii code.
Ebu.
SMS 40 111.
Sahi sahi.
Tuanze kujaribu.
Ah, bas bas.
Saidia soda hapo mbili.
Nipatie pia yangu.
Seems you like massages. You know me, I'm a good masseuse.
Masseuse.
Kababa, me, let me tell you something. Unaona kwa kadem kako? She's not all that. Me, I'm prettier. Hata mimi unaweza kuwa kababa kangu. I can spoil you. Me, I have money. I can buy you. In fact, unasema huyu dem amekuweka na hata hawezi kubuyia nguo nice.
Kuliletwa mojinga.
Hey, Kababa.
Slippers, please. Nitaenda. Kababa, use this one. Slippers. Leta hiyo slippers. Tusaidie na slippers pale.
Wait, Kababa, what's happening?
Hiyo mende itaenda.
Mende?
Come your slippers.
Mimi sioni slippers.
Hey. Ipige, ipige kababa. Ipige tena. Ipige. Ipige kababa. Piga tena.
Hapa. Kababa, unafanya nini huko?
Mende.
Mende
Ananisaidia. Okay, it was raining. Imagine nimepata kababako kwa mlango akilia ati kunanyesha, ati umefunga mlango. So nikamwambia ingie ndani, alafu akaona mende alikuwa ananisaidia. Just that.
Kababa, na mamende kwa nyumba. Ew, I don't like that. Kababa, wait. Si nilikwambia uliniambia niweke funguo chini ya mawe. Kwani what happened? Si uliniambia nikuache funguo chini ya mawe. See the key is there.
Nilikosa nikaamua nikute ni
Angojee tu hapa. I welcomed him. Imagine he was
Na mbona hukuniambia uko na kababa hapa? Kababa, hii ni nini umeanza?
Alikuwa analia, imagine.
Kababa, you couldn't even call me.
Pole kababa.
Hey, you know umemshika aje?
Unamwambia pole. He's just a small boy. He was crying. Usilie kababa. Mbembeleze tu.
Kababa, umeamua tushirwa? Eh? Uko unafanya nini hapa?
Mende.
Bye. Bye guys. Babe, we'll talk.
Madam, come close.
Ew.
Come tuone Netflix.
Please.
Hii sikuwe boundary, madam. Come tuone.
Ni wewe.
Madam, achana na mambo ya mtandao. Huko tuna set na kina Bolo.
Yaani, you call me all this way napigiwa na baridi kwa nduthi and then you have the guts of telling me to sleep here. You nuts? Just give me a ride. I need to go home.
Madam, utakoparate ama?
Jeez, I said get me a ride. I need to go home.
Toka hapo. Hebu amka na hizo jeans. Jeans peleka huko Jesus.
Wait, unaniongelesha hivyo? Wait.
Madam,
Jeez, are you for real?
toka toka niite Anyango. Toka niite Anyango. Anyango,
What kind of usinishike hivyo na hao manyango zako. Excuse me.
toka hapa.
Anyango.
Nitumie pesa ya cab.
Madam.
Please, nipe pesa ya cab niende.
Utatoka mtoka. Anyango kuja na full hapo. Ni nini Anyango hizi nipea?
Seriously? Seriously?
Enda huko. Sawa Anyango kuja. Nimebuy mattress mpya. Aya sawa kuja. Nimesema uende. Anyango. Pita hapo unibaie hapo full fry ama omena. Nishashiaga unga ya nyamula. Mattress pia iko ni mpya, ni wewe una launch.
Oh my God! I can't wait. I just wanted to see you. Hey babe, what's up? Nini, hi. Nini, what's up with you, Jaymoh? See, we talked to Jana, babe, listen.
Niko shy.
Someone was shy. Watu wanatuangalia. What's up with you? Ni nini mbaya na wewe? We, ebu, ni nini mbaya na what is wrong with you? Si tuliongea na wewe jana? Ama usi wewe? Usi wewe? Usi wewe? Usi wewe? Hizo mahiki ziko wapi wewe? Mbona una behave kama mtoto? Usi wewe? Java, what is wrong with you? Mbona wewe ndio uliniambia utakuja hapo utanipea mahiki mani nini? Mbona una behave hivyo? What is wrong with you? Nini mbaya na wewe?
Kuenda.
Unaenda wapi na uende umefanya nimekuja all the way? Ama usiwe nilikuwa naongea naye? Nonsense. Sipendi watu
Leo dem tampiga mahiki, wacha tu kesho ni vile niko na uoga lakini
God have mercy upon us.
Walai walai, kwani anjuangi ni venye amenipata siku mbaya.
Buda buda.
Ah, buda usinijazie hizi vitu buda.
Ah, manze lazima uende ubebe
Wewe jaza ndoo bana.
Weka.
Jaza ndoo. Jaza ndoo. Wewe kwani rada yako? Aya, aya. Unakuja kazi hujakula asubuhi.
Kuja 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 kuja.
Wewe usirudi, usikuje kesho wewe.
Tuko karibu kumaliza.
Sasa unaongelesha nani wewe?
Nenda nenda, beba hiyo, beba hiyo.
Na wewe ukiwa kazi unaongea sana, umevuta gani wewe? Kuja kazi, hata story mob.
Later that same evening.
Wewe bana, funga bana, funga kazi. Baada.
Tushamaliza job.
Tushamaliza kutoa
Wewe kwanza, wewe hakuna kazi unajua wewe. Wewe enda church, piga piano huko. Accident nini? Hakuna kazi ya unajua. Sasa PayPal?
God have mercy.
PayPal.
Mimi nalipa na PayPal.
King of Comedy East Africa na dunia nzima, noma sana.
Umekuja dina bag?
Eh. Babe, me, I think we should take our love to the next level.
Next level.
Eh.
Oh God.
Hata I'm here to stay.
Nataka muniombee. I'm going through a lot of problems.
Fanya aje? Haya basi, si ni 12 hours. Tufanye 4 hours. Juu hii shughuli yangu itakuwa tu mbio mbio. Thank you Jesus. Umechoka sana?
Sana.
Umechoka baby, na kuna lift.
Hakuna socket kwa hii nyumba.
Angalia po chini ya TV stand.
TV stand. Wait. Baby, si ni password ya wifi?
Eh?
Password ya wifi inafanya nini hapa?
Si mamsiz. Hata wametravel leo, they travel today.
Ndo wanaandikiwa kwa pepa?
Ni mimi niliwaandikia ndio ikuwe rahisi, wanaosoma wanaandika.
Wow, okay. Na socket unasema socket iko kwa TV stand hapo chini na ndio hii hapa.
Imagine me, I have a lot in my mind. I have a lot. Anyway, si umeona babe. Please understand.
Babe, na kuna joto.
Joto, fan pia iliharibika.
Oh my. Hakuna balcony?
Hakuna hata balcony manze, huko hata
Uko sure?
yeah, huko ni dirisha tu.
Babe, si ni balcony?
Eh? Kazi. Na hiyo ndo uzuri wa kuwa na mdem na bibi. Hata sikuwa najua 3 years. Imekuwa huko hata sijui hata kama kuna balcony.
Wow, huku unajua kuna balcony kwa hii nyumba.
Now because that I have you. Kuja babe, nishajua. 3 years. Babe, 3 years. 3 years hata job, sleep, job, sleep.
Anyways, eka Netflix.
Netflix. Okay.
Ulisema mtumii kitanda nifunge bedroom, si ndio?
Babe, huyu ni nani? Babe, huyu ni nani?
Naona mkono wako na tudona hapa.
Hey, excuse? Babe, huyu ni nani?
Huyu ni baba yangu.
Babe.
Umekuja hadi na bag?
Eh. Babe, me, I think we should take our love to the next level.
Next level.
Eh.
My God.
Hata I'm here to stay.
Nataka muniombee. I'm going through a lot of problems.
Fanya aje? Haya basi, si ni 12 hours. Tufanye 4 hours. Juu hii shughuli yangu itakuwa tu mbio mbio. Thank you Jesus.
Oh.
Umechoka sana?
Ay, sana.
Umechoka baby, na kuna lift.
Hakuna socket kwa hii nyumba.
Angalia po chini ya TV stand.
TV stand. Wait. Baby, si ni password ya wifi?
Eh?
Password ya wifi inafanya nini hapa?
Si mamsiz. Hata wametravel leo, they travel today.
Ndo wanaandikiwa kwa pepa?
Ni mimi niliwaandikia ndio ikuwe rahisi, wanaosoma wanaandika.
Wow, okay. Na socket unasema socket iko kwa TV stand hapo chini na ndio hii hapa.
Babe, imagine me, I have a lot in my mind. I have a lot. Anyway, si umeona babe. Please understand.
Babe, na kuna joto.
Joto, fan pia iliharibika.
Oh my. Hakuna balcony?
Hakuna hata balcony manze. Huko hata
Uko sure?
yeah, huko ni dirisha tu.
Babe, si ni balcony?
Eh? Kazi. Na hiyo ndo uzuri wa kuwa na mdem na bibi. Hata sikuwa najua 3 years. Imekuwa huko hata sijui hata kama kuna balcony.
Wow, huku unajua kuna balcony kwa hii nyumba.
Now because that I have you. Kuja babe, nishajua. 3 years. Babe, 3 years. 3 years hata job, sleep, job, sleep.
Anyways, eka Netflix.
Netflix. Okay.
Ulisema mtumii kitanda nifunge bedroom, si ndio?
Babe, huyu ni nani? Babe, huyu ni nani?
Naona mkono wako na tudona hapa.
Hey, excuse? Babe, huyu ni nani?
Huyu ni baba yangu.
Hey, mambo?
Poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Jemo.
Ah, okay. Sawa.
Leo ni kumoto mazee.
Wewe, shida yako ni gani?
Naitwa Jemo.
Tu? Na unadu? Aya, wewe unaitwa Jemo, unadu? Ni nini unaniguzisha guzisha hizi matai? Aya, kwa hivyo ni kitu yenye amezoea.
Sasa mimi na
Si ati hata ashuke, huyo anafaa kuchukuliwa hatua.
Mimi
Ni nini unafanya?
Mimi nimegusa mtu mahali.
Just wait. No.
Kwani mimi
Ni nini umefanya? Hapana, ni nini unafanya?
Nairobi kwa sasa mimi
Huyo hata anafaa kufungwa.
Sasa mimi nimeguza size ya mtu.
Hakuna. No.
Mimi nimeguza madem, mimi nimeguza size ya mtu.
Hebu shika huku.
Piga kofi. Mimi nimeguza size ya mtu.
Venye mimi si mtu violent, lakini hebu fanya hivi.
Sasa mimi nimeguza size ya mtu.
Hebu toka nje. Na hii tabia uache.
Yenyewe kutu ni mbaya. Yenyewe kutu ni mbaya.
Hiyo tabia umezoea wewe. Babe, ni asubuhi. Tunakula nini breakfast?
Breakfast si tulikula jana late.
So what if tulikula late, babe? Si lazima tu have chakula asubuhi, which is breakfast.
Ai.
Tunakula nini?
Kuna madhe wa ndoma hapo chini.
Ndoma, are you even serious, babe? Breakfast inafaa ikuwe either smokies, bacon ama eggs. Mi kwanza babe, Nichukulie smoky zile za Farmer's Choice.
Hata nikiwa peke yangu sikuwa na hizi hesabu.
Amka babe.
Eh?
Amka. Unaona nishaosha nyumba na nikakupangia nguo babe. Ni hizo tu breakfast zimebaki. Hurry up. Then kesho tutajua kenye tutahave. Naweza bake keki. Babe, kesho naweza bake keki by the way. I know how to bake a cake with a sufuria.
Ai, nikiwa peke yangu manze sijai kuwa na hizi hesabu, sijui breakfast, sijui nini. Ingekuwa sawa.
That's my baby. Asante baby. Thank you. Mandazi and my favorite smokies. Asante babe.
A few moments later.
Babe, breakfast is ready.
Breakfast in bed. I'll bring you coffee with a kiss on
Babe, na unakaa umejam. Kwani ukiwa peke yako ukulangi breakfast?
Hmm?
Kwani ukiwa peke yako you don't eat breakfast?
Nakulanga.
Uko sure? Iko aje? Hebu onja the smoky.
Tunakula haraka niende job.
Iko aje?
Hii ni manda smocha.
Manda smocha.
Manda smocha.
Manda smocha, babe. Iko aje lakini?
Ukule.
Told you. Sawa, cha tukula babe.
Leo nikose namna, nikose pesa ya kukubaia nyama.
He, nasikia njaa. Kwani ni saa ngapi? I'm very hungry. This is abnormal. Saa 8 na sijakula lunch. Oh my God.
God have mercy upon us.
Nani ananipigia? Hmm? Saa ngapi anapiga? Hello baby.
Nilikuwa nakuuliza tunakula nini lunch?
Si ulikula smoky asubuhi na mandazi?
Tumekula smoky breakfast but sasa si ni lunch time.
Eh? Lunch.
Eh, lazima nikule lunch.
Sawa, sawa basi. Nakutumia.
Failure. Failure.
Oh, baba simiti, baba simiti, nakupea idea, harakisha chap chap, kazi acha kulala wewe. Baba simiti, haraka simiti. Baba simiti wewe. Wewe, baba simiti wewe. Chap chap wewe, nini bwana wewe?
Fear women, oh. Fear women.
Many unbearable hours later.
Finally. Yay, baby, kwa wapi hiyo nyama? Aki, sijui tutaimaliza kupika lini sasa. Leta hiyo nyama.
Foreman amesema hadi saa 2.
Foreman? Foreman na nyama zinaingililiana wapi?
Pesa ni hadi saa 2.
Eh.
What's going on here? Eh, mama yangu.
Mi niko sawa. Mi niko sawa.
Kwani nimefanya nini?
Mi sina shida, kuja tu doze. Usijali.
Hmm?
So, you want to tell me naweza kaa from saa 8 nikule? My last meal I had in this house was at 2. Nimekula the last time saa 8 na unataka bado niendelee kulala mpaka kesho asubuhi. From saa 8 hadi saa hii sijakula anything.
Si tulale tu.
Pita ulale, mi sina shida, sawa? I can't do that. I'm leaving. Honestly. I can't deal with that. An empty stomach is a no. It's a no. Empty stomachs, it's a no. Please. Huku kwa umejipanga ukinileta huku. Huku kwa umejipanga. Juu siwezi kaa njaa. Siwezi.
Mungu, nilikufanyia nini Mungu? Kwa nini unanipenda hivi Mungu wangu? Nilikupatia nini Mungu wangu ndio unipende hivi? Kwa watu milioni 44 kwa hii ardhi ambayo inamilikiwa na William Samoei.
Shida ni gani?
Ama acha tu, nitaenda asubuhi juu sina pesa ya bike.
Soma sasa.
Nani anawasha
Amewasha stima.
Form 1.
Wallahi nani ameniashia stima wallahi.
Wallahi. Form 1 unawasha stima.
Yaani
Nilikuwa nimetoka kusoma, next week niko na cut.
Umeniashia stima juu ya cat wewe.
Yaani ni form 1 una extend kusema ukweli uko na kierere ya masomo pia wewe.
Nimeambiwa tu nikikuwa top 3 na tunaenda trip form 1.
Form 1. Unasoma nini wewe? Wewe sasa unaweza kuwa unasoma nini?
Budo unasoma nini sasa?
What is botany? Umeniamshia ati what is zoology?
Methodony.
Eh?
Yaani form 1 yani uko na topic mbili peke yake ndio zinafanya uextend.
Mimi umeniamsha juu ya what is chemistry.
Eh?
Wewe. Mimi nilikuwa na doze hapa, hata sikuwa nimedoze, nimechoka mbaya, nimetoka zoezi. Hebu chukua hiyo ndoo. Chukua hiyo ndoo. Enda uko nje unijazie usingizi hapo.
Alafu juu umeniamsha na nilikuwa naota na mrembo wangu kakapotea. Ukuje na huo mrembo sawa sawa. Umtafute ukamna yeye ukamna Karo.
Unasikia nimekwambia kuja na nini wewe?
Kadem ka light skin.
Ujaze hapo usingizi ukuje nayo. Na ukikosa bro.
Ukuje na nini na nini?
Nimekwambia nini wewe?
Nikuje na usingizi na dem mrembo.
Haya.
Kanaitwa Karo.
Karo.
Toka hapa wewe.
Buda mrembo anapotea.
Toka, enda. Toka kijana, tutoke.
Ni Gen Z. Uliona ule kijana wenyu anaitwa Aisha Desepede, ule mwenye ako na wafuasi kama Uoro.
Twende, uko na story nyingi.
Huyo Aisha Desepede ni mtu wa
Ai, si umesema unajua kupanda kwa mlima.
Madam.
Ai, si umesema unaweza panda kwa huu mlima.
Kwani madam, hii ni kama iko na shida kiasi. Hebu shuka ama ninamishe peke peke.
Na nilikuuliza kama unaweza panda huu mlima.
Madam, mamu, acha mambo mingi mamu. Sutulie, hii si nduthi ya stima.
A few moments later.
Madam, acha kukasirika, mimi nakwambia hata time gani madam?
Ah, we Ndung'u, shida ni gani?
Hey, ni nini Otieno?
Shida ni gani?
Nimejaribu nikaona mafuta iko, lakini naona oil ndo iko na shida, but nimetumana Grogon.
Ati Grogon?
Grogon
Achana na oil mbo.
Hiyo oil si
Itakuharibia mashini. Heshimu ofisi yako. Enda Rubis Petrol Station. Utapata Castrol Power One.
Castrol Power One.
Castrol Power One. Nduthi yako itapanda hii mlima, huyu customer hata atafurahia.
Unasema nikiweka hapa kwa nduthi Castrol Power One.
Customer wako atafurahia.
Unanichelewesha.
Madam, nielewe tu madam, sorry. Haya, nibebe mzigo basi.
Ah, na usiniite mzigo tena. Wazee wengine sijua kuna shida gani.
Gen Z, usijam, usiende waambie Gen Z wengine ati nduthi yangu itumii Castrol Power One. Mimi nakuheshimu sana. Mimi nakwambia wewe si mlikuwa mnafuata Aisha Sepede.
Usiniite mzigo tena.
Aisha Sepede.
Ndung'u.
Otieno ujue Aisha Sepede.
Ndung'u, acha maneno mingi.
Tupande hivi juu, huku juu.
Haya sawa. Aisha Sepede. Mimi nakwambia hata Aisha Sepede huyo tulikuwa tunamfuata. Acha niende Castrol Power One. Eni, ole wacha na wewe Otieno utanipatia profit ya hiyo mzigo.
A few moments later.
Ai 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 he eh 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 eh. Ala, madam. Hata sahi uko hapa madam, na nimetoka kuchukua wale Castrol Power One, sahi nduthi ina move smooth, alafu ina pull vizuri. Yaani nduthi sahi ina pull vizuri.
Naamini sasa mambo yako shwari kabisa.
Kalia usikie. Sikia, sikia. Wewe kalia hapo madam. Unasema siri ni nini madam? Ni Castrol Power One kaede kahede.
Jonte. Sina kuambia leo na tukiwa kwa class. Madam Terry ameangusha chalk chini. Alafu watu anasema, "Can somebody come and take for me this chalk?"
Ukamuokotea?
Ani class mzima ilikataa.
Hai.
Ndiye iname ajiokote hiyo chalk.
Na kainama.
Imagine alikataa kuinama okote chalk na ametoka choka.
Kadusko. Kadusko. Kadusko.
Form 1 unaniitia nini? Jongo.
Kuja, kuja nitakubuyia ngumu.
Eh?
Nitakubuyia ngumu.
Unanibuyia ngumu?
Eh.
Hai, kaona toa form ya ngumu si sawa.
Fomu imejipa.
Sasa ina noma.
Ni ya macho uniwekee hapa.
Ya macho? Sawa sawa basi.
Mbona unaweka kwa mapua?
Si nafaa niweke kwa mapua ndio itokee ndani ya macho.
Ai.
Iko sawa, ndio maana mapua iliumbwa na ikiwekwa kwa kashimo. Hii shimo iko connected to the macho.
Wewe ni wa form 4.
Mimi ni wa form 4, hiyo topic tumefanya reproduction.
Ai.
Tumeifanya.
Si ndio?
Wacha tu akuweke tu hapo. Ukiweka tu hapo itatokea tu kwa macho. Haina difference.
Itatokea kwa macho through osmosis.
Osmosis.
Hiyo ni nini?
Bado hiyo topic hamjafikia.
Ukimwaga hapa inateremka hivi, inakuja inaingia kwa macho. Ndio maana macho iliumbwa bila kashimo.
Hii ni topic gani?
Inaitwa reproduction.
Iko mbele bado.
Iko mbele. Acha tumwage ndani ya mapua.
Ai, hapana.
You are a poor man, mbona unakataa kuweka dawa ndani ya mapua?
Nimeambiwa kwa macho.
Hapana.
Hii ni ya mapua.
Si tumesoma, tunajua.
Nimeambiwa kwa macho.
Nabishana form 1, form 4.
Form 4.
Hadi unaniambukiza na sauti mimi ni form 4. Fungua mapua.
Kuja hapa.
Ai, sasa mimi
Acha tuweke dawa kwa mapua.
Kuja hapa wewe.
Kadusko, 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 Kadusko.
Ai, mwalimu tunamweka dawa.
Unafanya nini? Kwa macho tunamweka dawa?
Eh.
Mbona mnaweka mwenzenu dawa kwa mapua?
Because he's a poor man.
Rudi ulale. Rudi ulale. Rudi ulale. Ah, wewe. Leta dawa hapa. Na wewe ni mtoto mjinga aje unakubali kuwekewa dawa kwa mapua?
Wameniambia niwekewe dawa mapua.
Umeambiwa unaambiwa nini?
Ah, mapua.
Rudi ulale. Rudi ulale. Poor boy. Acha nisikie kelele hapa ndani.
Wakamwacha akiwa paralyzed.
Lazima nikuweke dawa kwa mapua.
Sasa mimi
The head is big.
Ah, babe, tushie to buy supper.
Hey, baby, yes, inakaa fiti.
Inakaa poa. Lazima tupige hizi luku, unajua.
Ah, Mnisa msanii.
OTLX.
Niaje bro?
Rada.
Ah, umeficha man. Na hii ni ingine.
Manze.
Wallahi mnakaa smart jo.
Hii ni gigi ya juzi manze.
Ah, na kijana unapata magig man.
Manze.
Iko fiti.
Kabisa.
Na ile tisho yangu.
Ile gigi ingine manze mafans waling'ang'ania but ndakuwai t-shirt this time.
And this time tafutia hata helmet man.
Helmet ndakuwai manze.
Ya job, nataka vitu za job man.
Safi, nitaongea na bosi manze.
Sa ina yash bro.
Sasa acha tuende tu buy supper manze.
Sa oh. Ni ya wasanii. Wasanii wanapenda vitu za bure jameni. Hawezi jibaia nguo. Hawa watu. Hey.
Manze. Terere imeisha manze. Pia hata mimi hapa na dehydrate. Hisi nimepata gig tu. Si unikatie hapo spinach ya 5, sukuma, terere na finya tu vizuri ikuwe ya 25.
Terere imeisha, sasa
Mix na cabbage.
Na cabbage. Hata ndio hii imeshakata green.
Ai madhe, kwani unajua spinach yangu? Fanya tuandike kwa kitabu.
Oh.
Bado sijalipwa.
Oh, lakini nataka hata mimi niweke kwa hiyo kitu yako hii.
Ah, madhe, tutakuja tuwache.
Oh.
Safi sana.
Karibu.
Haya. Huyu ni mwingine.
Na huyu ni gani?
Ni mwingine wa. Haya, asante madhe. Asante. Eh, manze, mimi ni msanii manze.
God have mercy upon us.
Ai manze. Na dehydrate manze. Mamu, nisaidie hapo towel na uruwaro. Ah.
God have mercy upon us.
Thank you.
You're welcome.
Bye.
Odi.
Babe, kwani uko confused aje unasema hodi badala ya welcome? Hi my love.
Poa.
Oh, I'm so tired.
Kwani Hmm?
Hey. How are you my love?
Uko poa? Umekuwa wapi hizo siku zote?
Nilikwambia nimeenda kwa mom babe. Eh? Gosh.
Friday, Saturday, Sunday. Leo ni Monday.
Kwani siwezi kaa kwa mamangu hizo siku zote?
Hata una
Hata sinaweza kata mwaka mzima. Anyway, takunywa. Nimekuletea.
Ah.
Babe, lakini kwani umerarua? Siku hizi Chicken Inn kwani
Ni nini sasa unataka kwanza kucomplain? Si uko too grateful. Why you being ungrateful?
Chicken Inn imechange package na staple chipo.
Utawapigia simu waulize hiyo swali. Jipendange hata. Mimi ndo nashindanga nimekwambia self love is very important. Nakwambianga ujipende. Unaona vile mimi najipenda babe, mpaka nikajibuyia maua. Wewe nashindanga nimekwambia jipende. Hata skincare yenyewe nakwambianga ushinde umefanya haufanyangi. Hufanyangi, ona vile unakaa uso. Fanya skincare babe.
Hizo ni nini kwa shingo? Hapo inakaa umeweka hivi.
Babe, unajua home kuna kuanga na weather mbaya. I think niko na allergy or something.
Ni kama mtu amefanya hivi.
Sasa nini una complain? Why you complaining? Nikikwambia ni weather si ni weather my love. Ni nini shida? Eh? Wewe unajua mimi nakuanga na shida ya allergies. Nimeenda place ingine sijazoea kukaa huko, nikaenda nikapata weather ya huko haielewani na mwili yangu.
Bwana, watu si wajinga bwana.
Sasa kama niko na vitu kwa huko yenye hata sioni, unateta nini babe? Nimesha ku explain.
Friday, Saturday, Sunday, leo ni Monday, umekuwa wapi?
Sasa nikuulize, utapigia mama?
Hmm?
Utapigia mama? Alafu ni nini shida? Naweza kuwa nilikuwa nimeenda wapi? Si nikwambia nimeenda kwa mama. Alafu naweza kuwa nilikuwa nimeenda wapi kwingine?
Hata naonangu napendanga mamako sana.
Sana my love, sana. Now you're talking. Hebu kula my love, nikukulishe. Hmm? Umekuwaje? Weekend imekupeleka aje?
Umekuwa tu kazi kufanya usafi.
Usafi? Oh, that's my man. Ndio maana nimekuletea hiyo. Ah. Hello. Hi. Oh yeah, nilifika vizuri. Okay. Okay, good night. Same.
Huo nani unaongelesha hivyo polepole?
Si ni mamangu?
Mama yako unablashia hivyo?
Si ni mamangu? Kwani sinasikia vizuri nikiongea na mamangu?
Mama yako unamuongelesha hadi unamwambia good night.
Unajua by the way unafaa kunikoma. Hmm? Wewe mwanamume nikome tu nikome nikome sababu kama kwenyu mlikuwa na childhood trauma, eh? Kama kwenyu mlikuwa toxic, don't bring that toxicness here tafadhali, sawa? Kama kwenyu kuongea na simu polepole inamaanisha vitu zingine, we don't do that here. Sawa?
Unajua wakati mwingine najiuliza
Sawa? Eh.
au pengine ya mapenzi yana wenyewe.
Nakupenda sana. Changamkia kaka mayai manze. Hai. We madam, shida ni gani?
Ai, kwani wewe si baby wangu?
We madam, kwani wewe
Mimi ni mgeni huku, naishi huko seventh floor, nimelewa na siwezi enda sai.
madam umetoka wapi?
I just want to rest.
Umetoka wapi?
Kweli, how old are you?
Unataka nini?
Kulala.
Chukua vitu zako madam.
Nitapiga nduru.
What do you want?
Nataka kulala.
Ingia basi. Ingia, tusipige nduru, kuna nduru utapiga. Na kunanyesha. Mungu niwache sasa.
You are under arrest. Constable, this man. For what?
Madam, na umejuaje huku ground floor? Wewe ni mrembo na uko na kiunusu. Amka tukule.
Don't touch me, usinishike. Nilikuja hapa kutulia.
Ama umetumwa. Sawa basi, acha nikule nikam tulale.
Mimi silali huku. Me I want to call my boyfriend. Let me call my boyfriend.
Umesema unakuja kutulia huku.
Kutulia nini? Kwanza hapa ni wapi? Let me call my boyfriend. Babe, niko huku. Ni wapi?
Ai, sasa umesema
Tuko wapi? Man, nipige nduru.
Ground floor door 1.
Babe, niko ground floor door one.
Nikujie sahi. Okay, baby.
Kwani hizi ndio vitu nilikuwa tumepanga?
Baby, kumbe uko huku.
Ai,
Morio. Ni aje Morio?
Hi,
poa.
Sasa umeniokotea wapi huyu?
babe.
Alikuwa tu hapo nje akaniambia hana place ya kuenda,
Sasa baby, mimi kataza mambo ya kulewa usikii bro, walai.
Babe.
Uko sure ni dobodea?
Oh, my love.
mimi siwezi dhobodha.
Bro, uko sure?
Sijadhobodha.
Sasa bro, landi hapa anafaa kupe kazi, uko unachunga hii plot na unachunga hao madem bro. Uko juu bro, sawa? Baby, tuende home.
Twende, baby.
Ngoja. Hadi ulikuwa umenipikia?
Ah, hiyo ilikuwa yangu, nilikuwa kesho naamkia job.
Venye umepika hii ndio bado utapika ingine. Na nakatazanga hii mambo ya kulewa.
Bye, neighbor.
Bye.
Bye.
Na makeup.
See ya.
Makeup atakujia kesho.
Hata itende imetosha kudoza.
Ai. Buda Voke.
Ni aje Jemo?
Umetoka wapi Oyole sasa unakuja Thika?
Si nimekaa mna mbege buda.
Rada.
Labda ni safi bro, nimekaa hata kubangaiza bangaiza huku kwako ndatoka kesho.
Ai. Kwani Buda from primary umejuaje hii mtaa?
Buda si ni John ndiye amenishow huku hivi.
Unadai kutulia.
Buda nataka kutulia hata siku mbili tatu. Hizi vitu zangu usiniwekee poa buda.
Weka tu hapo. Na unaacha viatu nje Buda.
Sawa. Kama nazo, kama nazo.
Buda lakini unakuwa maswali mingi.
Kuja hivyo venye unatoka.
Si ndio viatu nataka. Si ndio viatu.
Habari yako?
Nzuri.
Ingia, ingia, ingia ndani.
Kwani nimefanya nini?
Kaa chini.
Ndio ile sasa natafuta.
Kaa chini. Kaa chini.
Kuja, kaa chini. Kuja hapa wewe.
Kuja hapa.
Kuja. Kuja, kuja. Kaa hapa. Kaa chini.
Kichwa, kichwa.
Kwani mimi nimefanya
Kaa
Kichwa chini, kichwa chini.
nini?
pamoja, kaa hapa.
Kwani mimi
Usikii mtu ongeleshangi hivyo masanse, unacheza tu.
Wewe funga mdomo bana.
Tulia, tulia.
Wewe unaamka unaenda wapi wewe?
Naekwa pingu afande.
Mkubwa na wewe nini?
Unaamka unaenda wapi?
Ni ya pingu, ni ya pingu.
Chukua hiyo nini hiyo?
Weka hapo, weka.
Hii ni jaba,
Toa hiyo vitu.
Ai ai
hii ni jaba.
Jaba nini?
ai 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 ai.
Toa vitu.
Afande, hii ni jaba.
Huyu ako na unga.
Meza ya takataka. Meza ya takataka. Chupi. Hii nini?
Toa huyu, wewe weka hapo mkono. Hii ni ile unga, ile drugs.
Hii ni unga. Weka ni exhibit. Weka exhibit yote.
hiyo ni tende yangu ya sapa.
Usijali, twende tu, ukifika huko itakuwa imekuwa unga.
Vitu zingine, kwambia exhibit ya hii kubwa. Twende.
Amka, ulale ndani nyinyi.
Weka, weka, amka, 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 amka.
Mimi nilikuwa nimeweka tu nataka kulala afande, ona.
Utaenda ulale, ulale.
Unataka kulala, unataka kulala. Serikali iko na mahali mingi sana ya kulala. Twende ulale huko mbele.
Leo Friday sasa mimi kwangu nitalala.
Twende utalala. Wewe kwanza leo ni Friday, utatoka huko Monday.
Utalala,
Hey, Voki unafanyanga kazi gani?
Hello commander.
Kuna ingine?
Suspect secured. Weka gari tayari. Toka, toka, toka twende. Tuko na masaa mingi ya kufanya kazi. Toka wewe. Chupi.
Changamka.
Kwani unafanyanga kazi gani?
Twende huko utajulia huko mbele. Chupi.
Madale the brand. Hapa ndio home manze. Hii ndio hood yangu. Hapa ndio place utanipata anytime. Namaanisha nikipiga blanketi teke, break ya kwanza ni hapa. Hapa ndio ndakunywia hadi breko. Hapa ni Rongai. Masai Mall mtu wangu. We ni msanii uko sijui Garissa uko wapi, lakini unatamani ngoma zako zifanyiwe tao. Lakini unashindwa ni wapi juu ukipiga mahesabu accommodation, sijui ulale kwa hoteli, sijui ufanye nini, hiyo do ni mingi na we ni upcoming. Imagine hapa Modifier Music Africa unapata place ya kudozi. Ni sawa? Tuseme hujui videographer mngori, eh? Hapa hapa utapata videography services. Ukiwa kwa station yako pale kwa booth, mtu wangu, unarekodiwa. Yes, unaona gawa safi hizo makataways nini, eh? The making of the audio nini nini zote tunazichapia hapa. Na on top of that, wewe tuseme ngoma yako inataka madansa wako hapa, tunakuchukulia madansa cream de la cream, yani the top. Unajua kuna TikTok dancers na kuna dancers. Mi nasema dancers ni sawa, lakini pia ukitaka hata hao wako na jina bado tuna access. Modifier Music Africa prices zake ni low, mtu wangu. Yani tukiongea hivi hata sijui labda kama imefika 5K. Hata unaweza kuta hiyo 5K labda ni video na audio labda. Mtu wangu, tuko hapa Rongai. Call hii number, book mtu yangu. Angalia hii speaker. Hizi si ni zile mnaonaga Wasafi. Mastering inafanywa imechill mtu wangu. Unataka nini msanii? Si unatafuta tu hiyo fare, unakuwa unafika hapa, una record, unalala, unaamka. Kama ngoma imekujazz, Kama hujafeel manze, hujaandika kitu poa, unarudi kwa keja, unajilock tena unarudi. Ni hii place mtu wangu hapa. Alafu si tunakupatia psych bro, si tunakupatia psych sekenye wewe unadai, si ndio? Modifier Music Africa, Ongata Rongai hapa Masai Mall tu, ukiwa kwa lami. Kwanza usiogope sijui na kuporwa sijui nini kwa barabara zi. Ukiwa tu kwa lami, tuko hapa. Kuja uchill na madale wewe, acha mambo msanii.